Kanisani. Akikutana na Yesu atakuheshimu. Huyu mwanamke alienda akaita mji wote kwa Yesu. Wewe hapa unaona matendo makuu tangu umeanza kuja kuzamu. Tena ukitoka nyumbani unajificha. Unaenda wapi? Naenda tu hapo sokoni. Useme naenda kanisani. Watanijua mimi nimeokoka. Yaani unatoka kule umedanganya na unaingia kanisani. Unaenda wapi? Naenda kununua vocha. Unaenda kwa wifi yangu. Naenda Kariakoo mara moja. Sema naenda kanisani tena kuna uponyaji, twende. Haleluya. Haleluya. Nakwambia ukianza hiyo tabia utashangaa. Hata kusurprise kabla mwaka hujaishi. Pokea ile neema kwa jina la Yesu. Huyu mwanamke aliwaleta watu kwa Yesu. Na wewe unapoenda kanisani, unapoona matendo makuu ya Bwana, wachukue watu wapeleke wakafunguliwe. Mstari wa 39 na 40 nitamalizia. Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya lile neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Bwana asifiwe. Watu wote wakamwamini Bwana Yesu kwa sababu ya neno la yule mwanamke. Na wewe leo Mungu atakuhudumia. Utakapotoka hapa, kawaeleze watu mambo makuu anayofanya Bwana Yesu hapa. Amen. Kwa hiyo tumeona huyu mwanamke alikuwa na kiu, Bwana Yesu akamzoom, sema akamzoom. Yes, mnasema zoom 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 zoom, nabii zoom. Bomoa bomoa. Bwana Yesu alimbomoa huyu. Haleluya. Alipomzoom akaona kiu ya uzinzi akaitoa. Alafu akamwelekeza cha kufanya. Na wewe leo Mungu ameongea na moyo wako. Haleluya. Kile ambacho ameongea na moyo wako kifanyie kazi na maisha yako hayatakuwa kawaida. Na mimi nakutangazia kiu yoyote. Hamjaelewa. Amenituma kukomesha kiu yoyote, kitu chochote kinachokukosesha amani leo. Nakwambia kiu ya dhambi, kiu ya wizi, kiu ya utapeli. Haleluya. Leo naikomesha kwa jina la Yesu. Na nikishaikatakata baba yangu atakuja kumalizia. Tunajua yeye anapokata. Yeye ni heavyweight. Haleluya. Mimi nasafisha safisha wale nguvu za giza nini na kupatia maongozi. Ujue mpango wa Mungu ni nini kwenye maisha yako. Imebaki miezi mitatu mwaka uishe, kwa nini mambo hayaendi? Leo kitaeleweka. Haleluya. Haiwezekani uendelee kuwa mtu wa kunyanyasika, wa kudharaulika, mwenye uchungu. Na Yesu alienda msalabani kwa ajili yako. Nasema pokea neema ile. Pokea neema ile. Pokea kwa jina la Yesu. Alafu simama vile vile. Alienda msalabani ili wewe usiaibike tena. Eh? Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Tunaenda kuomba. Amen. Naposema kuomba, omba kwa kumaanisha. Matatizo unayoyapitia ni wewe unayafahamu. Huyu jirani yako wala hajui na hayamuhusu. Alafu hawezi kukusaidia vile vile ila Bwana Yesu. Na hapo umekuja kwa imani afanye kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunaenda kuomba, tunaenda kufanya vita, tunaenda kuvamia kambi ya shetani. Madeni yote, magonjwa yote, manyanyaso yote, kudharaulika kote, kuaibika kote tangu Januari mpaka leo kunaisha leo. Haleluya. Haitakiwi uendelee kuzunguka kumtafuta Bwana. Leo aonekane kabisa. Amen. Unajua nyoka anapoingia nyumbani kwako, hivi hapa tulipo kaingia pale. Unamwona yule Asha anaweza akatoboa ile dada akapita juu. Nyoka chatu kaingia pale. Ndivyo ambavyo na wewe kuna mambo umesha kichwa kimefika mwisho. Unamhitaji Mungu aseme neno moja tu la mwisho. Sasa nyoka anapoingia Nyumbani kwako huwezi kusema nyoka. Nyoka bwana na wewe nimechoka, toka bwana nyoka bwana. Utasema toka kwa jina la Yesu. Nikikwambia kemea hali yoyote iliyo ndani yako, kemea kana kwamba hutakemea tena. Jirani yako ukimwona anashangaa shangaa, piga teke, mwambie na matatizo mengi, nataka kuomba, nipe nafasi. Hebu kaa vizuri kwanza, mwambie nipe nafasi.